Kama mna kumbukumbu ya popote ambapo tulikataa viongozi waliopita, ilikuwa ni kwa sababu ya kuibiwa kura, ya kura kutokuwa halali. Lakini sasa hivi tunakataa kwa sababu hakuna uchaguzi uliofanyika.
Na sheria ina majibu ya kila kitu. Ataapishwa baada ya kupita kwenye mchakato maalum na mgombea mwenza kuridhia kwamba nimepigwa, huyu ndipo ataapishwa kwa mujibu wa sheria, ambapo kura zake zinakuwa zimemzidi yule mpinzani wake, na huyu aridhie kuapishwa kwake. Ndio mchakato huko hivyo, lakini sio mtu atoke tu from nowhere akasimama akasema mimi ni kiongozi. Na pia hiyo hiyo sheria hakuna iliposema hivi ataapishwa mtu akiwa amepita bila kupingwa.
Na pale Makambako zimeondolewa bendera maeneo mengi, hapa Njombe pia. Na hii nafikiri ni muhimu tukiisema, waache kuwatuma vibaraka wao kwenda kuondoa bendera za chama, kwa sababu yako mambo mengi ya kupambana nayo. Waache kugombana na bendera. Si kwamba hatuwezi kufanya wanavyofanya wao, lakini si ustaarabu, ni ushamba wa kawaida tu.
Msingi niseme sisi kama CCM hatuwezi kuhangaika na bendera za Chadema. Hatuwezi kuhangaika na bendera za Chadema kwa sababu hazina faida yoyote kwetu. Kampeni zimeisha, uchaguzi umefanyika, viongozi wako madarakani, mkoa mzima viongozi wa serikali wanatoka Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kuhangaika na vitambaa vya Chadema. Kwa isipokuwa wananchi wengi wametoka Chadema, viongozi wengi wa mitaa walitoka Chadema, wamekuja Chama cha Mapinduzi. Sasa kama bendera ilikuwa imetundikwa nyumbani kwa mkereketwa, kwa kiongozi wa Chadema, lakini baadaye huyo kiongozi wa Chadema ameamua kurudi CCM, automatically lazima ile bendera aiondoe. Kwa hiyo si viongozi wa serikali za mitaa ifahamike kwamba wamewekwa kwa mujibu wa sheria. Chadema walijitoa kwenye uchaguzi. Sheria inaeleza kwamba mpinzani kwenye uchaguzi akijitoa, aliyebaki anapita bila kupingwa, na hii ni kwa mujibu wa sheria.